Waligani ndugu mtazamaji wa Buhongwa TV, na ukaribisha katika habari ya leo. Mimi si mwingine ni wako mtangazaji naitwa David King International Journalist. Karibu sana. Shule ya sekondari ya Mkolani iliyopo ndani ya kata ya Mkolani wilaya Nyamagana mkoani Mwanza leo amefanya mahafali ya 11 kwa kuhitimu kwa wanafunzi wa kidato cha sita shuleni hapo mwaka huu. Hata hivyo, mahafali hayo yamehudhuriwa na diwani wa kata hiyo Bwana Dionis James Swalala, naye pia amepata wasaa wa kuzungumza huku akianza kuwashukuru kampuni ya Isamilo kwa vile wanavyojitoa kusaidia jamii.
Umetenga muda wako baada ya ombi letu kuwasilishia kana kwamba uje uchukue nafasi ya mgeni rasmi, umeitendea haki. Mungu akubariki sana. Ndugu zangu, Isamilo, ndugu yetu Fortunatus ni rafiki yangu, ninampenda sana. Ni kweli kati ya wananchi ambao waliunga mkono kwa dhati, Fortunatus aliunga mkono kwa dhati. Lakini niseme tangu aliponiunga mkono, niseme dhati kwamba hajaniangusha kabisa. Baada ya mimi kuwa diwani kwenye ujenzi wa vyumba vya madarasa, Fortunatus Isamilo aliweza kuchangia, yaani mdau mzuri sana ndani ya kata Mkolani, mifuko 20 ya saruji, na ikatufanya au akatufanya kupata sekondari mpya hiyo inayoitwa Kasese. Tumeipata kwa sababu ya wadau ndani ya kata Mkolani. Kwa hiyo mfikishie salamu zetu, lakini pia amekuwa mdau mkubwa, na hasa tunaposhirikiana na walimu pamoja na walimu, tumpate nani aweze pamoja na bodi aweze kutusapoti kwa maana ya kuweka vijana wetu bodi nini kambi. Fortunatus Isamilo anafanya kwa uzuri sana wa vijana wetu. Niombe sana kwa dhati kwamba vijana wetu tuendelee kuwatia moyo, lakini pia na kuwapongeza kwa hatua walizofikia. Walikuwa vijana 137 kwa taarifa, lakini ni mmoja tu. Nataka mkuu nikushukuru kwa sababu umetamka live, ni kwa sababu ya utoto. Vijana 136 mmesema, mmeahidi hatutakuwa na division 4, si ndio? Na mimi naamini nimekuwa hapa nikifika tunaahidiana walimu pamoja na mkuu pamoja na vijana. Leo mmeniambia pamoja mgeni rasmi, pamoja mkuu wa shule, bodi na baadhi ya walimu na wageni wetu pamoja na walimu na wazazi, mmeahidi hatutakuwa na division 4. Na mimi niseme, na Mungu amekubali. Ukiona maji yamemwagika, Mungu amekubaliana kabisa. Tuseme bila division 4 Mkolani inawezekana kwa form 6. Sawa? Sasa mmetoka huko leo mmesema tunataka kuishia 1 na 2, si ndio? Na mimi nimeipokea kama diwani. Mnapofanya vizuri mnanipa chachu niseme nini, na mimi nitafika nitasema pamoja na walimu tufanye nini, lakini mjipongeze sana mgeni rasmi kwa jitihada zako. Lakini niseme wazazi, mimi na mwalimu pamoja na staff yote tunaendelea kunong'ona kabisa. Wakati nikiingia mimi kama diwani, nimekuta kiketi chumba kimoja wanafunzi 120 hadi 150. Leo hii mwalimu ananiambia wanaketi wanafunzi 50 hadi 60. Tutakapomaliza ujenzi wa yale magorofa vyumba 6, tutaketisha wanafunzi 500 standard ya darasa, si ndio? Naamini sasa ufaulu utaendelea kupanda. Tunataka tuhame kwenye bodi ya wasichana tu, tunataka tufikirie sasa kwenda kwenye bodi ya wavulana. Vile vyumba vingine ambavyo vitabakia, tunataka tuwe na bodi ya wavulana na wasichana. Mkolani sasa iendelee kung'ara zaidi na zaidi. Baada ya kusema hayo, niwapongezeni sana wazazi kwa malezi mazuri ya vijana wetu, niwapongezeni sana walimu kwa kazi nzuri, na mimi kama diwani tuko pamoja kabisa. Mgeni rasmi, usituchoke. Nimeona hapa mwenyekiti wetu wa walimu, rafiki yangu sana, nakupongeza sana kabisa.
Jamani, kitosha kusema Mungu aendelee kutubariki, tuendelee kuombea na kuombea vijana wetu waweze kufanya vizuri, na Mungu awabariki sana. Asanteni sana.